Majina anaitwa Malunde Marco, nasoma bachelor degree ya marketing management, nipo mwaka wa pili. Mimi pia ni waziri wa elimu wa serikali iliyopo madarakani wakati huu. Na kwa kifupi tu mimi ningependa kuchangia mchango wangu. Kuna haja ya sisi wenyewe wanafunzi kushirikiana, sawa, kwa namna moja ama nyingine. Binafsi kuna wanafunzi wengi ambao wamekuwa wakinifuata kwa changamoto za kielimu, ana shida moja mbili tatu na anakuelezea, unamshauri, pengine zinatatulika ndani ya uwezo wangu natatua. Aidha ni kumuona tu mkuu wa idara ameogopa na nini, unaenda unamaliza. Lakini pia kuna ambao kama hizo walizokuwa nasema scenario, mtu amefeli, anaogopa kwa sababu pengine mzazi wake ndio hivyo, au anajiuliza nitafanya nini ili nifaulu, pengine anataka kufanya supplementary. Na watu ambao nimekuwa nikikaa nao, inawezekana mimi nisimfundishe masomo anataka kufaulu, lakini nikamshauri njia gani anaweza akaitumia, aidha kuna mtu nikamconnect naye akapata huduma ya kufundishwa na akafaulu. Kwa hiyo sisi tukawe mawakala wazuri kwa wanafunzi wenzetu, lakini pia kuna kutibu na tahadhari kabla ya kutibu kama tulivyojifunza. Kwa hiyo pia unaweza ukafanya hatua nyingi kabla ya kupata tatizo mtu ukamshauri akapata tiba au tuseme tahadhari kabla ya kupatwa na tatizo. Kwa mfano, mtu amekuja au ni rafiki yako unamuona kabisa ana kundi ambalo sio rafiki kwake. Unaweza ukamface, ukamwambia, ukajaribu kuongea naye kirafiki. Anaweza akakuelewa, pengine akaachana na kundi hilo, ukashirikiana na wote tukafanikisha. Kwa sababu wote tuko hapa, lengo letu kubwa tumekuja kutafuta elimu. Japo tunajifunza mambo mengi, sio elimu peke yake. Tunajifunza mambo mengi, ndio maana kuna semina kama hizi za afya, haitakuwa na marks kwenye cheti chako, lakini itakuwa imekufunza mambo fulani. Kuna semina nyingi zinafanywa za afya, kuna clubs za nini, TAKUKURU na nini. Vyote vile tuko pale, tuko hapa kwa lengo la kuhakikisha tunapata knowledge kwenye mambo mbalimbali ambayo yanatusaidia katika maisha yetu ya kila siku, hata baada ya kutoka hapa chuoni katika masomo yetu. Asanteni.